Sikiliza, anaweza akawa anacheka katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini rohoni anavuja huku. Amen. Huku ndani amevurugika kila kitu. Kama mimi nimependeza hivi, afu niko naambia nimechoka. Mimi nimeng'aa hivi, afu niko naambia hivi kulikotoka watu walikuwa wananionaje? Unaona mtu anaanza kujikosoa yeye mwenyewe. Mwangalie jirani yako, mwambie songa mbele. Acha masauti ya watu. Huyu mtu bila shaka kuna mahali alipita akasikia kuna mtu anasema Mama Ima amependeza. Alipokutana naye akawaza nimharibuje? Mbona umechoka hivi? Kwani nimekuwaje? Hebu inama. Hebu inuka. Hebu ruka kidogo. Nimechoka. Sijui kama mwisho utafika. Sasa mara ya mwisho umekula dawa lini? Hebu angalia jirani yako, mwambie siumwi popote.
Siumwi popote.
Hebu nikuulize, usikie kizunguzungu, sema ha.
Siumwi.
Unakohoa? Usikie kama jicho hili linafanya hivi. Angalia hizi nywele za nyuma na zenyewe zimepuputika. Mama Ima naye anaenda kuangalia kichwa cha nyuma. Kila mtu aseme yuko anayeharibu nafsi. Mshinde.
Kabisa. Ndio.
Huduma ya Chemchemi haina adui wa aina, ila yuko mtu ndani ataijenga moyo wako kama vile unachukiwa sana.
Kweli kabisa baba.
Na hicho kitu unachokifanya, hiyo sadaka uliotoa umekosea pa kuipeleka. Yaani atakusema mpaka utakimbia moja kwa moja. Mjue anayeweza kuiharibu nafsi. Na nafsi ndipo Mungu alipowekeza vitu vyake vyote. Yaani nafsi ndio Mungu anapoweka akiba zake. Yaani Mungu na hapo ndipo shetani anapiga. Yaani ukitaka kujua nafsi ya mtu ikoje, angalia mjeruhi uone. Kuna mtu mwingine hajawahi kutupa tusi, hajaitukana kitu cha aina, lakini gusa nafsi yake. Ameokoka eti mama yangu na ni muombaji, utasikia asi, unaona nimekosea sasa, na umenisababisha nimekosea. Nini? Nimekusababisha. Umenisababisha nimeropoka sasa. Unaona sasa. Nakwambia mimi sitaki unakuja kwangu. Unaona nimeshakosea sasa. Majitu mengine makwazo hayana budi kuja. Hamna kwazo. Kimjacho mtu nafsini mwake ndicho kimtokacho. Lile tusi lilotoka ndani yako ndivyo moyo wako ulivyoweka store yake. Yaani huo moyo hauna akiba ya baraka. Huo moyo hauna akiba ya kumsifia mtu. Huo moyo umebeba rungu na mapanga na majembe na masururu. Kila mtu akipita piga. Kuna mtu mwingine hapigwi. Unapiga alafu anakuambia piga tena. Ti. Anakuambia piga mpaka uchoke. Ti. Mpaka uanze kwenda. Ukidondoka yule mtu anakuambia nikumalizie au kuna hajasikia mtu mmoja anasema umenitukana lakini hutatukana mtu mwingine. Hujaisikia? Wanafikiri hawa watu wanajiamini nini? Manake wanajua nafsi zao hazitishwi na kitu cha aina yoyote. Na aliye imara mbele za Bwana, Biblia inasema anafananishwa na mlima hatatiki. Yaani ukiona unainuka na kuzima, unainuka na kuzima, shida haiko kwako, shida shughulikia nafsi yako, ndio haitaki kuzidiwa. Kuna mtu mwingine usipomsifia Jumapili lazima ataharibu haki ya Mungu, ataharibu mapema kabisa ili mjue kwamba alikuwepo kanisani. Na asipoharibu hiyo siku anaenda kanisa, anasema sijabarikiwa leo. Kwa nini mama? Hakuna, sijabarikiwa. Leo nimeona tu watu wanapiga vigelegele, sikuelewa maana yake. Ni nini? Nafsi yake haijatajwa. Yaani natamani atajwe hata kwa njia aina yoyote. Shughulikia nafsi yako ili usione kikwazo mbele, itafute diversion. Ipenye, ipenye. Na huu ni mwaka mwingine. Kama kila siku unabebwa, huu sio mwaka kubebwa.
Huu ni mwaka wa kujitutumua, ni mwaka wa kujitutumua. Sikilizeni, sikilizeni. Naomba hichi kitu, naomba mnielewe. Naomba mnielewe. Huu mwaka hauna kutiwa moyo. Huu mwaka nilitangaza mwisho wa mwaka, nilisema kila mtu atasimama kwa miguu yake yeye mwenyewe. Wangapi wanafahamu mtoto wa swala? Mtoto wa swala. Hamjawahi kuona hata swala anazaa msituni? Mliona wapi? Mtoto wa swala akizaliwa sasa hivi, eti baba anatumia dakika 2, kimezaliwa sasa hivi. Kwanza hakijamaliza kuzaliwa, kimeshaanza kutanguliza nini? Kikifika, maana mama yake ana hisia ya simba. Mama yake, yani kile kiujauzito cha mama yake kilipeleka mpaka allergy kwa kitoto kilichoko. Kikishazaliwa kinajua huku nakwenda kupelekwa ni kukimbia asubuhi mpaka. Na ndivyo ilivyo mtu aliyokoka. Hakuna kukaa, yani zuia moyo wako usitafute kurelax. Fanya moyo wako upate kukimbia asubuhi, na wakisema watakukuta hapa, wakukute huko kwenye maombi. Wakikukosa kwenye maombi, wanakukuta unamtafuta Mungu sehemu nyingine, wanakukuta huko chumbani. Biblia inasema tena, Biblia inasema jitafutie chumba cha ndani. Kuna mpaka mahali pa kujificha kwa mtu aliyeokoka. Uwe na chumba cha ndani, maana yake uwe na kiumbe cha ndani, uwe na moyo wenye siri. Hicho chumba cha ndani hakiingii kila mtu. Hicho chumba cha ndani hakichomeki chomeki maneno na kila mtu. Hicho chumba cha ndani kina sababu, kina sababu. Hicho chumba cha ndani hakitakiwi jirani yako ajue unachowaza. Hicho chumba cha ndani hakitakiwi rafiki yako ajue unachokiangalia. Chumba cha ndani hakitakiwi watu wasome mipango ulio nayo. Hicho chumba cha ndani kinafunguliwa na mwenye nyumba, kinafunguliwa na mwenye mji, kinafunguliwa na mwenye usalama. Yesu, chumba cha ndani kimeficha siri za mwenye mji. Uniangalie. Ukikuta mtu anayechukua mtu anamwambia twende tukakae chumba cha ndani, jua huyo mtu anakufa kabla ya saa 8. Hata ukija kwangu uwe na breki, mwisho ni sebuleni, chumbani na chumbani. Lakini kuna watu wako kanisani, mama asiokuwa na adabu. Hodi! Nakunja nguo, hebu njoo. Mwambie unampeleka chumba cha ndani. Ndio maana natamani wapangaji wangu mlioko hapa kanisani, Mungu ninayemtumikia awape uwezo wa kuwa na vyumba viwili. Mzee wa Kikatiti, uishi milele. Kila mtu aseme zuia chumba cha ndani. Mwambie usieleze hivyo vitu. Usieleze hivyo vitu. Nyamaza. Asijue una shida, asijue una furaha, asijue kitu cha aina yoyote. Akuone unadunda kila itwapo. Semaje mama? Zuia chumba cha ndani. Usieleze. Madevi, chumba cha wapi? Cha ndani. Huyu Madevi ananiangalia hapa. Yuko rohoni. Haleluya. Nampenda. Maalisha na kumpe jirani yako mkono. Mwambie acha kufungua chumba cha ndani. Mwambie utaleta madhara kwako. Sikiliza, lakini kesho utakuwa akijua siri yako utapita mahali. Ataenda kusema namna unavyotoa mapambo ya mtoto unaweka chini ya uvu. Eleza. Sema, usione jinsi anavyotoka nyumbani hata hapasiki. Nimetafuta nguo pasi ya mume wake hamna. Ndio maana mume wake anatembea kama vile amenyeshewa kila siku. Nini? Ulimuingiza chumbani. Sikiliza, naongea na chumba cha kiroho. Chumba cha kiroho. Kuna mambo ya kiroho yanatakiwa uyajue peke yako. Lengo la kuyajua ni ili ndoto yako itimie. Ukiwa ni mtu wa kila kitu unataka kijulikane, unajua kufanya, nataka nikwambie, wewe utakuwa unafukuza mwenge.
Usione huduma hii inaposimama, niangalie tena vizuri, niangalie vizuri. Usiangalie huduma hii iko hapa, ni rahisi kuikosoa huduma hii, lakini hujui huyo mchungaji anabeba mzigo namna gani. Ni rahisi kucheka pale panapopigwa faulu. Kila mtu aseme kwenye mpira faulu haikosekani. Unaweza kusema kama ingeweka pale pale anakosea. We ukitaka kujua nakosea, na wewe si usimame huko ufanye. Wakati unafanya ndio utajua hii kitu beki, hii kitu chukuliki nini. Huyo anayesababisha hata leo unakuja kanisani, ng'ombe. Sio rahisi kurudi, sio rahisi kusimama, sio rahisi kuingia katika imani. Kuna mtu mwingine uko naye katika kusudi, lakini moyo wake ni ule mdogo, yaani moyo wake ni wa saizi ya kitumbili. Yesu Simba, yeye ni kitumbili. Kwa hiyo kimo chake kinashikwa hivi, ukikishika kama la simba hivi kitachomoka sasa hivi, kitapotea bila kujua kimepotea saa ngapi, maana ni kidogo. Huyo mtu akikutana na mtu aina yoyote anajikuta anaisema tena nyiu. Bwana asifiwe. Mwangalie tena kumwambia itambue nafsi ili usonge mbele. Haleluya. Hebu kila mtu aseme, usimwone mchungaji pale, na yeye ana nafsi, anaumia. Yaani usinifanye vitu kama vile mimi sio mtu. Mtu kama wewe, ana nyama kama wewe, ila tunatofautiana kwa rangi tu ya kimungu, ila kwenye maisha tunatafutana. Kwenye maisha na mimi natamani nisomeshe kama wewe mtumishi wa Mungu. Kwenye maisha na mimi nataka nijenge kama wewe. Kwenye maisha natamani nione na mke wangu akistawi kama ulivyostawi. Usiniseme vibaya, nyamazishe nafsi yako. Uko na mtu muhimu kwenye maisha yako, nyamazishe hiyo nafsi yako. Huyo ndiye atakayekupatia, huyo ndiye atakayekupatia, huyo ndiye atakayesababisha kiburi yako ishuke. Sikiliza, kuna tabia naweza nikakukemea mimi, lakini mama yako hawezi. Mama yako anaweza ukamtukana, lakini mimi uzubutu. Na ukinitukana hata kisirisiri, kumbuka mimi sio mjinga. Mimi nimekufocus hivi, nimekuzoom. Yaani unachokifanya mimi najua. Lakini nakuangalia nasema sasa huyu muache. Pampers nitanunua baadaye. Lakini leo hata ikiwa pampers huyu afungwe nepi tu azunguke akijikojolea shauri yake. Na ukifungwa nepi na mama, mimi napenda wamama wanaolea watoto wadogo. Wanaofunga nepi, kuna watoto wengine akijisaidia unashangaa uchafu unashuka na mguu. Lakini mtu aseme amefungiwa nepi. Msaidie mtoto sasa, tusiongee wote.